KigodaChako amejitosa katika bunge la Jamhuri ya Kenya, bunge la kitaifa, Justin Muturi ambaye yuko kinyang'anyironi na wengi wanamuuliza katika mitandao ya kijamii yuko katika upande gani, yuko upande wa Azimio au upande wa Kenya Kwanza au upande wa One Kenya Alliance. Haya ni baadhi ya maswali ambayo tutakuwa tunamwekea hapa mubashara kabisa. Ndugu Spika, asante sana kwa kuchukua nafasi na kuzungumza na KigodaChako. Karibu sana, ni fahari kubwa kuwa na wewe.
Nashukuru kabisa na mimi kupata nafasi hii kuzungumza na nyinyi na Wakenya kwa jumla.
Asante sana. Nikukumbushe tu mtazamaji, haya matangazo na mahojiano yanakujia moja kwa moja kutoka kitengo kikuu cha sekretarieti ya chama cha DP viungani mwa jiji la Nairobi. Labda Spika, tu nianze moja kwa moja. Kumekuwa na mazungumzo tangu mwaka uliopita, tumeona mara kadhaa ukichaguliwa kuwa msemaji wa eneo la Mlima Kenya. Kwanza ilifanyika mwezi Machi mwaka uliopita huko Meru, na vile vile baadaye kidogo kafanyika katika eneo la Kati. Lakini inavyoonekana ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta anabakia katika ulingo wa kisiasa. Sijui kama wewe bado ni msemaji wa eneo la Mlima Kenya.
Najua ratiba ya mambo ya wazee huwa inaenda kwa njia sambamba kulingana na vile wenyewe wamepanga. Kwa hivyo ule wadhifa wazee wa sehemu nzima ya Mlima Kenya walinipatia, bado mimi naendelea na shughuli hizo.
Kwa hiyo kama wewe ndio msemaji, rais naye ni
Kwa sababu rais ni rais wa nchi wa Jamhuri ya Kenya na
lakini ndio kiongozi wa Mlimani pia.
ni kiongozi. Unajua kwa mlima kuko na viongozi wengi. Yeye tunamheshimu kama rais wa nchi wa jamhuri na pia kiongozi wa chama cha Jubilee. Unajua kwa sasa mimi ndio kiongozi wa chama cha DP. Kwa hivyo kama vile viongozi wengine wa vyama vingine kutoka sehemu ya Mlima Kenya.
Kwa unachosema Mheshimiwa Spika ni kwamba unapozungumza kulingana na wadhifa wako wa msemaji wa eneo la Mlima Kenya, ina maana kwamba ukizungumza unazungumza pia kwa niaba hata ya rais.
Hata kwa niaba yake pia ni mwenyeji wa Mlima Kenya.
Aha, kwa hiyo ni msemaji wake pia.
Mimi
Katika kipindi hicho cha usemaji na kutwikwa mavazi na majukumu pamoja na kusimikwa, kulikuwa na mazungumzo kwamba Muturi huenda si mtu mwenyewe, kuna mtu anamsukuma sukuma hivi, ni project ya watu fulani. Mazungumziaje hilo?
mwanzo watu wengi sana walikuwa wanasema Muturi labda ni Uhuru amemtuma kufanya mambo hayo. Alafu ikafika wakati mwingine watu wengine wakasema ai, haoni kama kweli ndio hivyo. Kwa hivyo tuseme ni mawazo ya kila mmoja. Vile unajua hapa katika Kenya watu wana hisia mbalimbali kuhusu mambo yote ambayo yanayofanyika. Lakini ukweli ni kwamba wale wazee ambao walianza shughuli hii walianza kitambo, na walipokuja kwangu walikuwa wamefanya mazungumzo kati yao, na walipokuja kwanza nilidokezewa vile wanataka. Nikasema kwanza wanipe nafasi, nipe muda pia niweze kuzungumza na marafiki zangu na niweze pia kufanya mashauri na watu wengine wazee pia, hasa pia kule nyumbani. Na mwisho mwisho tulipozungumza nikashauriwa na watu wengi, nikawaambia basi kujeni mniambie yale ambayo mlikuwa mnanitakia sasa.
Ukaambiwa chukua kiti hicho. Kwa hiyo unachosema wewe sio project ya mtu yote,
Mimi sio project ya mtu yeyote.
kwa sababu haya mambo ya project yamekuwa yakitambaa sana, na hata katika siku za hivi karibuni, kama umesikia katika mirengo hii mingine ya kisiasa, kuna hayo mambo ya huyu ni project wa huyu na huyu ni project wa huyu. Kwa hiyo Muturi sio project wa mtu.
Muturi sio project ya mtu, mimi ni project ya wananchi.
Asante sana.
Na tena hasa katika wadhifa wa kuwa msemaji wa sehemu ya Mlima Kenya, mimi nafanya kazi kulingana na vile wazee waliamuru.
Aha.
Na wakanitawasa.
Nimekusikiza sana katika kipindi cha hivi karibuni katika kampeni zako na hata katika siku za hivi karibuni, karibuni zaidi hapo jana, mashambulizi yako dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta yanaonekana kuzidi kisiasa, vile vile kwa upande wa naibu rais na mirengo mingine, lakini inavyojulikana na inavyosemekana kule nje, wewe ni mwandani wa karibu wa Rais Kenyatta kisiasa na chama chake cha Jubilee ndicho kilichokupendekeza kuwa spika miaka 10 iliyopita. Nini kimetokea kati yako na Rais Kenyatta? Mbona mashambulizi yamezidi hivi?
Hakujakuwa na tofauti yoyote ile, isipokuwa wajua rais wakati wake utafika na lazima ataondoka kwa ofisi, na watu wale ambao tumeshauriana nao ndio hao wenyewe pia wamelipendekeza na wakaniuliza kweli pia niweze kuwania wadhifa wa urais, na sioni kosa lolote pale, kwa sababu unajua marafiki sio kumaanisha kwamba huwezi ati hautaomba wadhifa fulani kwa sababu wewe ni rais ya huyu, ama ni rafiki ya yule huyu ama yule mwingine.
Hawezi kumkosoa.
Urafiki unaendelea, na unajua hata tukiwa pamoja kuna mengine huwa ambayo unajua ni vile siasa, lazima tu mambo yazungumzwe huku nje. Hata mkiwa kule ndani huwa bado mnaendelea kukosoana na mnazungumza, lakini unajua kwa siasa sasa lazima yale ambayo tunayazungumza yawe ni yale ambayo yanahusu mwananchi kabisa, na mwananchi ajue pia msimamo wangu.
Ndio. Ndio, ndio. Na katika hilo hilo pengine wewe umekuwa ni tunaweza kusema third in command, umekuwa na nafasi ya tatu kubwa zaidi humu nchini kama spika wa bunge la kitaifa, kwa maana kwamba pasipokuwa na rais na pasipokuwa na naibu wa rais, basi mtu wa tatu kushika madaraka ya nchi ni wewe. Ina maana kwamba wewe umekuwa kama sehemu ya serikali ya Jubilee tangu kipindi cha miaka 9 iliyopita. Huu ukosoaji ambao unautoa kwa sasa ukiwa katika kampeni zako, huoni ni ukosoaji ambao na wewe unabeba mzigo wa hayo madhambi?
Wajua kila mmoja ako na kazi ile anafanya. Rais na naibu wake wako katika ule utengo tunaita executive. Mimi hata kama kikatiba no, ni kweli niko na ni mimi namba 3, lakini kazi yangu ni ya kule bungeni kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yanatakiwa yaendeshwe kule bungeni yanaenda kisheria na kitaratibu kwa mujibu wa yale yote ambayo ratiba zimewekwa. Lakini kitu muhimu sana nimeona na vizuri nizungumzie haya. Wananchi wa Kenya hata wale wenye wamesoma, ni kumbe wananchi wengi hawaelewi kazi ya spika. Spika, na nimesema mara nyingi, spika hapigi kura kule bungeni. Sheria hata ikipitishwa iwe hata mimi niwe hiyo sheria ninaichukia namna gani, siwezi, sitapiga kura, jambo la kwanza. La pili, sheria inaniamuru mimi lazima, hata kama ninaichukia namna gani, kama imepitishwa na wabunge vile inatakiwa kikatiba, lazima mimi niiweke sahihi, nimpelekee rais aende aadhimishe.
Lakini nataka kuamini kwamba kwa sababu chama kinachotawala kilikupatia nafasi hiyo ya kuwa spika, wewe unakuwa kama mshauri wa rais kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja au hata kwa njia ya moja kwa moja katika masuala ya kisheria ya bunge.
Kwa hivyo sasa yale
Wakati unaona sheria ambayo kwa kweli imewafinya wananchi, maanake sheria nyingi zimepita mikononi kwako, sheria kama ile ya kuongeza asilimia ya ushuru, sheria ambayo imekuwa ikizungumzia mikopo ambayo imekuwa ikipita bungeni, tumeongeza kile kiwango cha mikopo humo nchini. Yote haya yanapitia mikononi mwako katika bunge lako, na wewe kama mshauri wa rais, hakuna mahali unamwambia Mheshimiwa Rais, hili linaumiza Wakenya?
wajua nini? Wakenya lazima wajue hivi, wakati serikali inachaguliwa wanaahidi wananchi tutawafanyia hili na lile na wale, mambo mengi. Serikali haina pesa yake. Serikali inapata pesa kutoka kwa ushuru, ile kodi wananchi wanalipa. Hiyo ndio the primary source of government revenue. Kwa hivyo serikali ikiangalia ione yale tumesema tutawafanyia wananchi, tumesema education, upande ya elimu tutafanya hivi, upande ya afya tutafanya hivi, upande ya mambo ya uchumi tutafanya hivi na sasa wakiangalia waone hawana pesa ama kile kitengo wanapata waone hakiwezi tosha.
Hawana pesa, wanakimbia kwa ushuru, wanakimbia kwa ushuru.
Serikali zote ulimwenguni
Kwa hiyo wewe ukiingia urais na uhisi kwamba umetoa ahadi nyingi katika kampeni zako na unahitaji kuzitekeleza, utatuongeza ushuru.
Acha nikwambie kuna mambo mengi sana ambayo mimi nimesema, nimezungumzia. Ushuru, kuongeza ushuru sio ile tunasema Ati first priority. Priority ya kwanza ni kuangalia yale ambayo sasa yanatekelezwa iko imefika kiwango gani, kwa sababu katika nchi hii tunapoteza pesa nyingi sana kiholela. Ile tunafanya hizo budget hizo, hiyo budget, nimekuambia speaker hawezi hata kusema ondo, hawezi kusema ati
Hawezi kubadilisha kitu, lakini anaweza akamshauri rais. Umewahi kumshauri rais kuhusiana na yale yanafanyika bungeni?
unajua kama yale unajua kuna mengine yeye anakuja anasema mimi niliahidi watu, eh?
Hata ukimshauri anasema twende hivyo,
Unajua sasa ako na wale economic advisors wake.
wanamwambia twende tu hivyo.
Hivi ndio hii ndio inatakiwa. Wakumbuka siku ile ya mambo ya ushuru wa mafuta, hiyo ilikuwa ilileta utata mwingi sana.
Ndio.
Kuna mambo mengi sana iliendelea huko,
Na tulishangaa. Na hapo hapo spika.
tunasema behind the curtains.
Na hapo hapo mimi swali ambalo ningependa kukuuliza. Umeongoza bunge ambalo limekuwa na sifa, kiukweli sifa chafu. Wabunge kupigana ndani ya bunge, wabunge madai ya kupokea hongo hata katika majengo ya bunge. Inakukera wewe kama spika?
Wajua madai hayo yamekuwa na bunge tangu mimi nilipoingia bunge. Labda Wakenya wale wako siku hizi watu wa miaka 20 hawawezi haya maneno hawajui. Wakumbuka miaka ya zamani watu walikuwa nasemekana ikifika Alhamisi, sio siku ya mwisho ya bunge kuketi, ilikuwa watu wanakimbia state Ikulu. Walikuwa wanaenda kufanya nini Ikulu huko? Wakumbuka hata tukitengeza sheria ile ambayo iliweka kamati kubwa, Parliamentary Service Commission, bado tu wabunge walikuwa wanaitwa kule. Kwa hivyo hii mambo ni mambo yamekuwa pale kwa muda mrefu sana.
Unachosema ni kwamba kumekuwa na ufisadi bungeni.
Saa zingine hata sio watu waenzi sio ati pesa wanaenda kupatiwa. Saa zingine chama kinajaribu kwenda kuzungumzia wabunge wake. Na hiyo ndio hata kule Marekani tunaona inaona namna hiyo.
Inafanyika. Kwa hiyo nafikiri swali ambalo mtazamaji anajiuliza, Mheshimiwa Spika, swali ambalo wanajiuliza wengi,
Sio wajua mambo ya nini, mambo ya rushwa ama hongo. Unajua watu, kila mtu anasema huyu alifanya hivi, yule alifanya hivi. Ukiwaita kwa ile kamati ya nidhamu wanasema mimi
waeleze wanashindwa. Lakini wewe katika experience yako ya miaka kama 9 hivyo, unaweza kutuambia katika ufuatiliaji wako umeshuhudia ufisadi bungeni? Au kwa uchache unajua kama kuna ufisadi bungeni?
Kumekuwa na yale mazungumzo, watu wanasema hii ilifanyika kwa sababu wabunge fulani walionwa, na labda wale wameonwa ni wale ambao wakizungumza kule wako na ushawishi mkubwa mkubwa zaidi. Hiyo ndio shida ile iko. Sababu naambia ukisikia fulani akizungumza sana, unajua unajiuliza huyu nani, labda amemzungumzia. So ikifika pale wabunge wanapenda kurushiana maneno, huyu anasema huyu alihongwa, yule na huyu wewe ulihongwa.
Lakini wewe mwenyewe hujashuhudia kama kuna ufisadi?
Mimi sijashuhudia. Kama unajua ni mimi mwenyekiti wa kamati ile ya nidhamu. Kama ningepata yale, na nilikuwa nataka iko kazi moja ilisemekana hiyo yalifanyika. Nilikuwa nimesema sasa nitapata nafasi, nimepata fursa ya kuonesha ulimwengu jinsi ya kuwafanyia wabunge ambao wame yes.
Ni wafisadi.
Lakini kesi nimefanya kesi, na unajua mimi nimejua mambo ya kufanya kesi, hiyo ndio kazi yangu ya zamani.
Lakini hukupata ushahidi. Hapo hapo katika ufisadi ni kweli
Nimefuatia ushahidi, naita watu nawaambia jameni, kuja wewe, unaambia mtu hata nakuona hapa kwa runinga ulizungumza, ulisema hivi.
ukaona ulisema kadha wa kadha, ndio
Wanakuja wanakataa, wanasema hapana, mimi sikusema hivyo. Sasa jameni, sasa nimenukuliwa vibaya, vyombo vya habari wameniwekelea maana mimi sikusema.
nimenukuliwa vibaya.
Sasa jameni, but you say you are hapa unaonekana ukisema hivi.
Anaruka anaishia hapo.
Unajua sasa, unajua kama mtu amekanusha na ni yeye mwenyewe ndiye alikuwa shahidi. Shahidi mwenyewe anakuja anasema mimi sikusema hivyo.
Anasema kwa unakuwa hauna hapo hapo katika kazi yako ya zamani. Umekuwa ukizungumzia vita dhidi ya ufisadi na namna tungependa kuona Kenya ikiondokana na ufisadi, lakini kuondoka kwako katika idara ya mahakama, manake ulikuwa ni hakimu mwaka 1997, kulikuwa na madai mazito dhidi yako kwamba ulidai hongo ya shilingi milioni 1. Wakenya wengi wanajiuliza maswali, huyu ndio tumwamini tena na nchi?
Wajua mimi hiyo mambo napenda kuyazungumzia, na ndio sababu huwa inanikera sana, kwa sababu sijaona kitu kibaya kama kuwekelewa vitu ambavyo hujafanya. Unajua hiyo mambo ilichunguzwa, Mwishowe watu wanakuja wanasema siku fulani, siku fulani, wao tulikuwa na yeye, tulikuwa na yeye hapa. Hata wanaleta diary wanasema, wanaandika wanasema tarehe hii na hii na hii. Mungu ni mwema. Kwa sababu ilikuwa urongo ile ambayo hujawahi kupatikana.
Kwa nini watu wakuzulie uongo je?
Kwa sababu mimi siku zile hizo zote walikuwa wameweka ati kwa diary tulikuwa nao. Mimi nilikuwa nje ya Kenya. Passport nilitoa tu. Hata watu wakashangaa, ulisema kweli? Tulikuwa na yeye. Inaonyesha
Nini ilipelekea wakusingizie hiyo?
ilikuwa shida ilianza, kuna watu wakubwa. Nilikuwa naishi nyumba moja pale Upper Hill, ndio nilikuwa nimepewa. Siku hizi ni club inaitwa Visa Place. Wakubwa fulani walienda wakafanya jama, wakapeleka kwa Moi, wakapewa. Na alafu wakaambiwa ni lazima waweke pia jina ya yule anaishi huko. Mimi sikujua, mimi nikaa tu innocently, mimi nafanya kazi yangu. Mwishowe nimekuja kupata habari wakati tulikuwa na by election huko kwetu Chicago mwaka wa 95. Sasa tukienda kule tuenda kupewa, kuambiwa na Moi asanti kwa sababu tumedeliver. Wale senior civil servants tulikuwa tunatoka sehemu ile. Ndio nikauliza, ungetaka kwa kitu ungetaka mzee akurudishie shukrani naye. Mimi kwa sababu mimi sikuwa sijaingia pale, nikasema oh, nasikia watu wanapewa nyumba, labda nipe ile nyumba ninaishi.
Mzee Moi.
Hapo hapo ndio maneno imetokea, nimejiuliza, lakini si mmepewa juzi na nani? Sasa mimi ndio nikaenda nikapatiwa ile barua ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba nimepewa, hata nimeapply kitu ambacho sikuwa nimefanya.
Aha. Umepewa nyumba. Aha.
Sasa hiyo maneno sitaki kusema kutaja kwa sababu si vizuri, kwa sababu hiyo maneno iliisha. Sasa shida yangu ilianza hapo.
Ah.
Nilipoanza nikasema, jameni,
Ulipoanza kufuatilia fuatilia wakakubandika.
nikauliza jameni, hii mliandika hii maneno? Sasa mpaka mmoja wao akakubali kweli ni yeye aliweka sahihi, lakini walikuwa wakubwa wangu.
Ah. Ah. Na tumeona manake hizo habari zimeanza kuchipuka chipuka wakati huu umesema unataka kuwa rais.
Na ni vizuri watu kuyaleta kama hayo ndio wajue msimamo wangu.
Ndio ile. Aha.
Ile kitu nafanya ni mimi nichukie mambo ya ufisadi, ni kwa sababu hiyo vile niliwekelewa kitu ambacho sijafanya, na nikajua pia hii maneno nilifanyiwa kwa sababu nimegundua Mungu tu ndiye amenifanya nikagundua kwamba kumbe iko nyumba nimepewa na mimi sikujua, sikuwa nimeomba nyumba.
Kilikuuma. Naam.
Saa zile nimeenda ati ninaulizwa ni nini naweza fanyiwa.
Bila shaka Spika, baadaye taarifa zilitoka na hukumu ikatolewa kwamba haukuwa na hatia katika swala hilo lote.
So hata siku I was not even asked to defend myself because everything fell flat.
Hakukuwa na kitu. Na hapo ukaondokana na mambo ya mahakama ukaingia katika siasa. Watu wanajiuliza, huyu spika anataka kuwa rais, lakini farasi ni wawili kama wanavyosema kule nje wachambuzi. Anaona kama hii taa ya DP itamulika katikati ya Azimio na katikati ya Kenya Kwanza na Oka, alafu apite mpaka Ikulu kweli?
Mimi nataka kusema hivi. Kwanza ni vizuri hilo swali linaulizwa, kwa sababu nataka kuambia Wakenya, na ndio ile nilisema siku ile nilikuwa na tawaza kama kiongozi mpya wa chama hiki. Watu wakisema, wengine wanasema hatumjui, hiyo ni urongo. Watu haiwezekani kuwa kila nikienda pahali watu wanasema oh, ni speaker huyu, huyu ni speaker, lakini bado wanasema hatumjui.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo hatumjui, hapo ndio ufisadi inaingilia sana, kwa sababu hamjui kwa njia gani?
Watu wanakujua kama spika, hawakujui kama mwanasiasa.
Kwani speaker si mwanasiasa? Nimekuwa nimewakilisha Siakago constituency mihula miwili, na pia na bado watu wanasema hawanijui. Hapo ndio watu na ndio natahadharisha Wakenya. Hii mambo ya kusema hatumjui, jameni, semeni ni hongo, mnataka muhongwe. Na kama mnataka wale watu mnajua na kuwapatia pesa, basi msilalamike ya kwamba gharama ya maisha iko juu, hiki hospitali huduma zimeharibika.
Kwa elimu huku tungetaka kuona watoto wetu kila mmoja anapata fursa ya kuenda shuleni bila kulipishwa chochote.
Mheshimiwa Spika, kuanzia ndio.
Sasa kwa hivyo, kwa sababu tunasema hiyo farasi wanasemekana hiyo sasa ndio hiyo ati farasi wawili. Sasa kwa sababu hawataki kusikia mwingine, au wenye wanasema farasi ni wawili ni wale hawataki kusikia mwingine, wanafikiria huyo mwingine atakuja kuharibu.
Na mwingine hapo hapo kutoka mwaka wa 2002 siasa za Kenya zilibadilika pakubwa, na wewe unajua. Na ikawa ni wazi kwamba ni vigumu kwa mtu mmoja kushinda uchaguzi wa urais kwa sababu mageuzi na mapinduzi ya siasa za miungano ikaingia Kenya, na tumeona hiyo mwaka huu 2002, mwaka 2007 na kuendelea mbele. Kwa kuzingatia historia hiyo, unatarajia kujiunga na muungano wowote?
Sio lazima kujiunga na muungano, lakini tulisikia vile tulisema, chama kimeniambia tusonge mbele, lakini tuendelee kuzungumza na wale ambao mwelekeo wao, fikira zao na sera zao zinafanana na zile za chama cha DP, ambacho muhimu sana tunataka mambo hiyo ya umoja na haki, Umoja wa Wakenya na pia haki itendewe kila mmoja sambamba.
Zinafanana na zenu? Mhm. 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 Ikiwa inatokea kwamba chama chako kiingie katika mazungumzo ya muungano, kwa fikra zako, kwa sababu najua sasa hivi ushaangalia miungano yote ambayo iko kwa sasa, One Kenya Alliance, Kenya Kwanza na Azimio, fikra za DP zinakaribiana na nani?
Kwa sasa bado sijafikia, hatujakaribiana na yoyote.
Ah?
Kwa sababu unajua, sisi unasikia, umekuwa ukisikia yale nimekuwa nikisema.
Mm.
Unaangalia leo kile naona mingi kingi sana ni matusi.
Mm.
Matusi, watu wanashambuliana.
Kwa hiyo ikiwa itakwenda hivi mpaka mwisho na uone kabisa fikra hizi haziingiani na muungano wote, utakwenda mpaka mwisho hata kama hautoshinda.
Sasa hebu niulize, si leo katika bunge tuna chama cha ANC, tuna chama cha Wiper, tuna chama cha Ford Kenya, lakini hao si marais.
Mm-hmm.
Kwa sababu wa Kenya lazima tujiulize, kwani ushindi ni kuwa rais tu peke yake?
Lakini hiyo ndio ultimate prize, Bwana Spika.
It is the ultimate prize, but that is not the only position in the government.
Wewe unaposimama. Kwa hiyo wewe unachosema ni kwamba unaposimama urais na chama cha DP, hata kama DP itashinda MCAs na wabunge na wewe ukose urais, utaridhika tu hivi.
Hata kuwa nitaridhika mimi. Hiyo unajua lazima tuwe watu ambao hatuwezi kuwa tunawekwa kwa ujiweke pahali ambapo wewe uko uncomfortable. Nakumbuka NAK 2002 walishikana tu kwa haraka haraka namna hii.
Mm-hmm.
Within one year, mimi nilikuwa kiranja wa upinzani.
Umesambaratika.
Nilikuwa najua mambo imeharibika kule.
Mm.
Kwa sababu lazima muwe mzungumze vizuri na ujue kama mnasema mna nia moja ya kuwafanyia Wakenya, muende kila wakati muwe mnafanya mashauriano, consultation, consultation.
Mm. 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 Mm.
Wakumbuka, yes.
Mpaka mfikie sehemu ambapo mnakubaliana. Tunamalizia malizia, manake muda wetu unakwenda sana. Tuje katika siasa za mgombea mwenza. Running mate wako ni nani?
Bado siwezi kutangaza saa hizi, lakini kwa kizungu wanasema is work in progress.
Unaweza kutupa pengine hint tu ya anatoka sehemu gani labda?
Hawezi toka sehemu ya Mlima Kenya. Mgombea mwenza hawezi toka sehemu ya Mlima Kenya, lakini ni watu ambao ama wale ambao tunazungumza nao ni watu ambao tuna fikra zetu ziko pamoja.
Ziko pamoja. Ikiwa itatokea hii miungano ambayo tumeizungumzia, ima Azimio au Kenya Kwanza au One Kenya Alliance, watakuita na kukuomba ujiunge nao kama mgombea mwenza, utakubali?
Tutazungumza,
Utakubali?
you know, tutazungumza.
Utakubali?
We shall cross the Rubicon when we get there. Eh? Unajua sasa ni unajua labda wewe unaniuliza wakiniita na mimi ujiulize na mimi nikiwaita.
Hilo nitauliza wakati nitakuwa nao, wakati watakalia kigoda nitawauliza.
Mimi si mimi unaniuliza ninaweza kuwaita? Yes, na naweza kuwaita. Nikiwa, lakini bado niendelee kuwachunguza. Nataka kuwachunguza kidogo kidogo nione vile wako. Ikifika muda
Uhusiano wako na naibu rais ukoje?
tumekuwa tukifanya kazi vile tulichaguliwa.
Mnazungumza mara kwa mara?
Sio sana.
Hamzungumzi sana.
Kuna wakati tulikuwa tunazungumza sana, wakati alikuwa, unajua kuna wakati ule alikuwa na
Alikuwa ndani ya serikali.
anafanya hii kazi inafanywa na hii jamaa mwingine.
Kimunya.
Ule nani, ule friend.
Ndio.
Wakati nakumbuka kwanza muhula wa kwanza, unajua ndiye alikuwa na chair cabinet subcommittees. Wakati huo tulikuwa tunazungumza sana kwa sababu yale ambayo wanazungumzia kule mengi yanarudi yanakuja bungeni.
Nazungumza sana. Sasa hivi hamzungumzi sana. Yanakuja bungeni. Kwa hivyo sasa hivi hamzungumzi sana.
Kwa hivyo saizi
Uhusiano wako na rais nao ukoje?
rais tunazungumza mara kwa mara.
Mara kwa mara? Labda mwisho umezungumza lini?
Hiyo si vizuri tena kutangaza hadharani hivi karibuni.
Lakini hivi karibuni. Mambo ya siasa ama mambo ya bunge tu?
Mambo ya bunge, unajua sasa rais anajua ile kazi mimi niko ile anajua mimi nafahamu sana ni mambo ya bunge kwa sababu mimi ni mwanasheria.
Vipi uhusiano wako na Mheshimiwa Odinga?
Tulizungumza mwisho lini? Si mwaka huu? Nafikiri mwezi uliopita.
Mwezi uliopita. Lakini naibu rais ni kitambo sana labda.
Hata yeye nafikiri mwaka uliopita.
Mwaka uliopita. Inavyoonekana mazungumzo, Wakenya wanaona mazungumzo yapi ambayo yanakuja karibu zaidi. Na labda mwisho kabisa, rais anabakia katika siasa, na naona juzi umemwambia si vizuri abakie katika siasa hizi za majukwani. Kauli ya mwisho kwa rais akikusikiza.
Mimi yale nilisema ni haya. Wajua rais anastaafu, lakini ako na choice. Unajua katiba kipengele cha 38 kinapatia kila Mkenya ile inaitwa political rights. Kwa hivyo siwezi kumkosoa akitaka kuendelea kuwa kiongozi wa chama, japokuwa mimi najua saa zingine inakuwa shinda sana kupata kiongozi ambaye amestaafu, kwa sababu najua chama, mambo ya chama, wabunge wako kule,
Kiongozi wa chama. Ndio. Una mambo mengi. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba maoni yako ingekuwa ni bora angestaafu kabisa.
MCAs yeah, lakini simkosoi kwa kuchagua kuendelea. Unajua hiyo ni chaguo ya hiari yake.
Ni hiari yake bila shaka.
Kwa hivyo siwezi kusema amefanya makosa, lakini kwa maoni yangu kama ningekuwa mimi yeye, ningeondoka vizuri niende nistaafu.
Asante. Asante sana. Tungependa Spika kuongea mengi zaidi, lakini muda haunasi kabisa, naambiwa tufunge. Sasa mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo sina kilichozidi wala kilichopungua kutoka kwenye meza ya KigodaChako. Tulikuwa tunazungumza na JB Muturi. Wengi wanauliza hii JB ndio nini kabisa. Anaitwa Justin Bedan Njoka Muturi, spika wa Bunge la Kitaifa, ambaye ametupa fursa ya kuzungumza naye hapa Kigodani. Mazungumzo haya yanaendelea kupitia mitandao yetu yote ya kijamii @SalimSwale001, @NTV Kenya, @Speaker JB Muturi. Muulize maswali atayapata huko huko na kukujibu. Mimi ni Salim Swaleh na kutakia usiku mtulivu. Kwa heri kwa sasa.
This is NTV.